Siku nzuri sana ya Ijumaa, tumekutana tena kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube. Asante kwa sababu kitu kikubwa ambacho nakifanya ni kusubscribe. Moja kati ya maujanja makubwa sana ambayo unayafanya na siku zote na kushukuru mimi pamoja na Ziza ambaye leo hayupo, ni wewe kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media. Unakutana na story nyingi sana huko na News Basement ikiwa moja wapo ambayo unakutana nayo huko kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Tei ambaye leo nina story nyingi sana ambazo nimekuandalia. By the way, utakuwa unazipata mdogo mdogo kutokea hapa. So nitakaporudi nitaanza na story kutoka nyumbani hapa hapa Tanzania. Karibu. That's right. Welcome back kwenye News Basement. Nilikwambia tukirudi nitaanza na story kutoka Tanzania. Naomba nikupe kisa kidogo. Hiki ni kisa naomba nikupatie kwa sababu nimekitazama, nimekifuatilia, nikasema lazima ukipata kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube. Sasa kwenye mahakama ya wilaya ya Temeke kuna sakata kubwa sana linaendelea chini ya hakimu mkazi Catherine Madili na wakili mwandamizi anaitwa Cecilia Mkonongo. Sasa kuna kesi kubwa inaendelea kwenye mahakama hiyo ambapo mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Jamila Athman, yeye alikuwa anatoa ushahidi juu ya ni jinsi gani mwanaume aliyetambulika kwa jina la Hamisi Mhina mwenye umri wa miaka 52 na ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja na Jamila, ni jinsi gani ambapo baadaye mwanaume huyo alibadilika na kuanza kumuingilia kimwili mtoto wake wa kike ambaye walizaa pamoja. Ni kisa kimoja cha kusikitisha kidogo, twende nacho taratibu utakielewa. Sasa Jamila amesema wakati mtoto akiwa na miaka 7 alichukuliwa na baba huyo na kwenda kuishi naye eneo la Kiburugwa. Aliishi huko kwa muda mrefu mpaka alipoanza masomo yake ya sekondari. Sawa eh? Na ilipofika mwezi wa kwanza mwaka 2019 ndipo Jamila alipopigiwa simu na mama mlezi wa mtoto huyo ambaye ni mwanamke aliyekuwa anaishi na huyo mwanaume kwa wakati huo, na alimpigia simu na kumpa taarifa ya kwamba alimsikia mtoto wake usiku akipiga kelele zisizo za kawaida, na alipokwenda chumbani kwake alimkuta mwanaume ambaye ni baba wa mtoto huyo akiwa na taulo, na alipomuuliza alisema amekwenda kupulizia dawa ya mbu. Hicho kisa twende nacho taratibu. Na baada ya kuona hivyo, mama wa kambo aliamua kumpigia mama wa mtoto huyo ambaye ndio Jamila, na mama alivyoambiwa hivyo alimpigia simu baba na kumwambia anamuomba mtoto, na alikwenda kumchukua bila kumwambia anamchukua kwa sababu gani. Na Jamila alipomhoji mtoto wake, na mtoto alimwambia ukweli ya kwamba baba alikuwa anapulizia dawa na anapoteza fahamu, na wakati mwingine anapozinduka alimkuta baba yake akiwa anamuingilia kimwili, tunazungumzia. Na ilipofika Septemba 6 mwaka 2019, mama alipigiwa simu na mwalimu wa shule ya msingi ya Mbande ambayo mtoto huyo alikuwa anasoma, na alipofika alielezwa mtoto wake ni mjamzito, na alipoulizwa ujauzito huo ni wa nani, mtoto alimwambia mwalimu wake kwamba ni ujauzito wa baba yake. Na mwezi Novemba tarehe 29 binti huyo alijifungua, lakini mtoto alikuwa na matatizo ya kiafya na kadi yake ya kliniki alitakiwa kuipeleka kwenye kituo cha polisi Mbagala kwa ajili ya mwendelezo wa kesi hiyo. Na Septemba 14, 2019 mshtakiwa ambaye ni baba alikamatwa kwa ajili ya mahojiano na kesi yake iliahirishwa na kuendelea kusikilizwa siku ya leo. Na kesi kubwa iliyopo ni mshtakiwa Hamisi Mhina mwenye umri wa miaka 52 kumwingilia kimwili mtoto wake mwenye miaka 15 na kumsababishia mimba na mtoto kuzaliwa. Hiyo ndo kesi kubwa ambayo inaendelea. Sitaki kuingilia sana mahakama au sitaki kuingilia mamlaka husika, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba kama wewe ni baba, kama wewe ni mlezi, kama wewe wherever, as long as ni mzazi, ni mlezi, mtoto anakuwa na imani kubwa sana juu yako. Hebu iheshimu hiyo nafasi ambayo uko nayo. Though hii kesi mimi sitaki kuingilia moja kwa moja. Let us take a break and then nitakupeleka Kenya kupitia News Basement ya Clouds Media. Once again, welcome again kwenye News Basement. Leo Vingereza vingi, sijui kwa nini, labda kwa sababu tunaenda Kenya, ndio maana Vingereza vimekuwa vingi sana. Kenya bwana, mwanaume mmoja anayejulikana kwa jina la Peter Kiblangati anatoka kaunti ya Kericho. Yeye alipelekwa hospitali siku ya Jumanne baada ya kuanguka ghafla na kupoteza fahamu, na alipofikishwa hospitalini, wataalamu wa afya walithibitisha kwamba amefariki na mwili wake ulipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Wakati akiwa huko, mhudumu alimpasua sehemu ya paja ikiwa ni Ni moja ya mchakato ambao huwa unafanywa kama njia mojawapo ya kuhifadhi mwili unapokuwa kwenye chumba cha maiti. Sasa baada ya kufanya hivyo ndio tatizo lilipoanza, kwani Peter alipiga kelele ikiwa ni ishara ya maumivu, na mhudumu alipoona hivyo alikimbia na mbio kwenda kumwita daktari. Wakati akiwa anaongea na vyombo vya habari, daktari mkuu wa hospitali hiyo Gilbert Cheruiyot amesema ni kweli kuna uzembe ulifanyika. Kwa sasa ndugu Peter wanadai ana haki ya kuihukumu hospitali hiyo kwa kutowajibika. Just imagine unapimwa huyu light off wanasema bwana ya ndo Waswahili wanasema baba jeni bye bye, unaenda unawekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Sasa utaratibu ni kwamba before hujaiweka ile maiti kuna unatakiwa uichane kwenye paja. Kwa wakati mwamba anachana, ina maana akapata maumivu. Achana na ile baridi labda, ila maumivu yaliyokuwa anachanwa ndio yakamfanya apige kelele. Wewe ni mhudumu wa sehemu ambayo unahifadhia maiti. Unajua kabisa hii maiti imeletwa na hifadhiwa. Unaichana inaanza kupiga kelele. Lazima uchanganyikiwe. Eti ya lazima uchanganyikiwe. Namuelewa mwamba kiukweli, mwamba namuelewa sana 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 sana. Nina story nyingi sana za kimataifa ambazo ninazo. Endelea kutazama Clouds Media on YouTube. Yes, na kimataifa nina story nyingi sana. Karibu, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo, na unaweza kumsanua na mshikaji wako mwingine aweze kusubscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media, and then awe wa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinaendelea kitaifa, kimataifa, burudani, kuna issue za mgundini humo ndani, unakutana na story zote na yale matukio makubwa ambayo yanakuwa yametokea hapa mjengoni kupitia Clouds FM, kupitia Choice FM, kupitia Clouds TV, yote unakutana nayo hapa vizuri kabisa. Na upande wa News Basement ndo kama hivi. Leo niko peke yangu, Ziza Mona leo hayupo kidogo, kuna majukumu mengine ameenda kuyafanya, lakini ni Ijumaa njema sana kwangu pia, naamini na kwako pia ni njema. Pole kama kuna changamoto umekutana nazo. Twende kimataifa, nilikupromise hivyo kwamba tutaenda kimataifa zaidi. Sasa tunaenda Ujerumani right now. Ni madiwani katika mji mkuu wa Ujerumani Berlin, wao wamepiga kura ya kuondoa jina la barabara moja linalompatia heshima gavana mmoja wa nyakati za ukoloni katika eneo la Afrika ya Mashariki aliyeshutumiwa kwa kuagiza mauaji, na badala yake wameweka jina la mmoja wa wanaharakati wa kupigania uhuru nchini Tanzania. Barabara hiyo ni ya Wisman Frabe iliyopatiwa jina la Hermann von Wissmann. Huyu alikuwa ni gavana wa Kijerumani kwa Afrika Mashariki na kwa sasa itaitwa Lucy Lameck Strabe. Je, Lucy ni nani? Alikuwa waziri wa kwanza mwanamke nchini Tanzania, pamoja na kuwa miongoni mwa viongozi maarufu katika vuguvugu lililopigania uhuru wa taifa letu. Lameck alikuwa naibu waziri wa maendeleo ya kijamii na afya na alifanya kazi kuimarisha nafasi ya mwanamke inayodaiwa wakati von Wissmann alikuwa gavana wa taifa la Ujerumani Afrika Mashariki, ambayo kwa sasa ndio mataifa ya Tanzania, Burundi na Rwanda katika mwisho wa karne ya 19. Na alikuwa chanzo cha mauaji ya wakazi wengi, na limetangaza gazeti la Ujerumani la Der Tagesspiegel. Kundi la Berlin Postcolonial, mojawapo ya kundi lililohusika na mabadiliko, liliunga mkono hatua ya serikali hiyo ya mtaa. Katika taarifa ilisema kwamba kampeni hiyo ilizuia kuheshimiwa kwa von Wissmann na mahala pake kuchukuliwa na mwanamke Mtanzania ambaye alipigania ukoloni na ubaguzi wa rangi. Lucy ameula huko nchini Ujerumani. Ni heshima kubwa pia, ni mawazo makubwa sana ya kiharakati, mawazo makubwa sana ya kuonesha kwamba walikuwa wanapinga hivi vitendo vingine. Burudani ninayo hapa pia kwenye News Basement siku ya leo, so usiondoke kwa sababu lazima uipate hii. Welcome back kwenye News Basement, na nilikwambia issue ya burudani ndo kitu ambacho kinafuata hivi sasa, so nina mazuri mengi ya kushare na wewe. Hasa jana mida fulani vya jioni Shilole alikuwa anaongea na waandishi wa habari, kuna mengi yaliendelea, lakini Shishi anazidi kupiga hatua kwa sasa. Amekuja na Shishi Gang, kundi jipya la Muziki Town, na tayari wameanza na msanii mmoja. Sasa twende tukamsikilize Shishi mwenyewe akiwa anafunguka. As you know, when it comes kwenye swala la kuongea, Shishi anaongea sana. Huyu hapa Shishi kwenye News Basement.
Sina mengi makubwa sana ambayo nataka kuwaletea kwenu wa mashabiki zangu, wapenda industry, wapenda muziki mzuri. Tunaambiwa kwamba ukiweza kusapotiwa nawe msapoti mwenzio pale unapokuwa na nafasi, hasa mtu anapokuwa ameonyesha kipaji chake. Mbele yenu kwa mara ya kwanza, kabla ya kwenda kumtambulisha mtu ambaye nataka kumtambulisha, kwanza niliahidi kusema ninahitaji kupata Mtu amini artist mzuri ambaye ataweza kuiandika logo nzuri ya Shishi Gang. Nikaweka kwenye peji yangu, tukatafuta washindi, tuliwatafuta wenyewe na mimi na tuna shishi yetu ambayo ni Shishi Gang ambayo iko chini kwa chini. Tukafanya mchakato wa kumpata mshindi ambaye akapatikana mshindi wa logo hiyo hapo kama unavyoiona. Mshindi wa logo hiyo hapo mimi nimemuona leo na atashinda, amini atapata zawadi ambayo tulioiahidi ni shilingi 200,000. Nifanye kwa vitendo. 200,000 sio hela ndogo Mangi. Eti. Ni kipaji chake kimemtoa au unasemaje?
Sawa, mazuri mengi umeyapata hapa leo kwenye News Basement. Asante kwa kuendelea kutazama. Kikubwa ambacho naomba nikuhakikishie ni kwamba mimi nakuombea uwe na weekend njema, kwa sababu kuanzia leo na kuendelea tunaingia weekend nini, so uwe na weekend njema, weekend yako iwe safi kabisa, plani zako zote ambazo umezipanga ziendelee kuwa fresh. Lakini kama una plani mbaya, una plani hazieleweki eleweki, oya zisitimie mwanangu. Ila kama una plani nzuri kiukweli kabisa, ile kiroho safi, na kuombea plani yako ifanikiwe na Mwenyezi Mungu aibariki sana weekend yako. Mimi naitwa Tei kwa niaba ya Haugens Kisanga ambaye ndo mnyamwezi wangu leo, ambaye kasimama behind the camera, na Raisa Mumtitu kama kawaida producer ka make sure kwamba hizi stories zote zote unazipata. Leo usaidizi ulikuwa mkubwa sana kutoka kwa ndugu yangu Joseph Mwanahapa. Ame make sure kila kitu ambacho nakiona hapa kakiweka on set, imekuwa fresh sana. Tei kama Tendo jina langu. Have a lovely time. Till next time.